Kwa kweli leo tumepata 2 in 1. Kwanza tumepata sherehe za ufunguzi wa AFL, lakini pili tumepata mchezo mzuri na wote wameona sherehe zilikuwa nzuri, zimefana, maandalizi yalikuwa mazuri. Uwanja wetu mnajua uko kwenye ukarabati, lakini pamoja na kwamba ukarabati umeendelea, wote tumeshuhudia jinsi mambo yalivyokwenda vizuri. Hata ile kesi ya taa ile,
Leo imeisha.
watu leo wamepata mpaka light show. Unajua ile kitu inaitwa light show. Half time pale taa zinacheza ba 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 ba.
Watu walianza kuogopa mheshimiwa, wakasema vipi?
Zile ni mbwembwe. Wana wa vitu hivi vitu vya uhakika bwana. Yaani hapa mpaka waseme.
Wewe ulivyoona zile taa zina shake mara zime mara ziwake.
Bado hawajasema. Yaani ni kwa sababu nilikuwa najua tumefunga taa ambazo unafahamu uwanja wetu kabla ulikuwa na taa ambazo ukiwasha lazima usubiri dakika mpaka 40.
Ndio zimalizike.
Wakati mwingine mpaka saa nzima ndipo zipite zinawaka zote.
Ndio.
Hizi ni kama unawasha balbu nyumbani, taa imewaka, taa imezima, taa imewaka. Lakini zaidi ya hapo ina button ambayo ukiminya taa zinaanza kucheza. Ta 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 ta.
Sawa mheshimiwa, tuzungumzie mchezo wa leo.
Na hayo ni matokeo ya mzigo ambao Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameuweka kwenye ukarabati wa uwanja wa Taifa. Ameweka hapa zaidi ya shilingi bilioni 31.
Ndio.
Watu walikuwa wanazungumza zungumza, lakini subirini, huu uwanja utakamilika mwezi wa 8. Yaani hii mnaiona leo, watu wamefurahi, wamecheka. Hii ni chini ya asilimia 50 bado.
Bado.
Yaani mzigo bado. Mwezi wa 8 ndio tunakamilisha kazi, tunapiga viwanja, viti vyote hapo tunabadilisha. Tunaweka viti vipya. Wote leo wameonyeshwa wifi. Na nilikuwa naongea na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape.
Napenda.
Anasema hako ka internet tulikoweka leo tumewaonyesha tu. Lakini wanakuja kuweka mzigo zaidi hapa. Kwa hiyo Benjamin Mkapa itakuwa na internet. Mtu ukija hapa unaweza kudownload mafaili yako, unakula internet dakika zote mpaka mechi inakwisha. Tunabadilisha, tunaboresha maeneo ya kukaa watu. Nyinyi waandishi wa habari wenzangu tumewasimamia kuhakikisha mnapata sehemu nzuri, na naamini leo hamkupata shida. Mmekaa sehemu ambayo mna umeme, mna internet, mnafanya kazi yenu, hampati bugdha, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea hiyo.
Huyo ndio Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Ndio maana niliwahi kuambia rais, waandishi wa habari anatupenda, tusimwangushe.
Tanzania.
Si nimewaambia jamani, mmeanza kuona hapo haujakamilika, na ukikamilika itakuwaje?
Ndio kabisa. Tulisikia. Mambo yatakuwa ni moto zaidi. Lakini tumeiona Simba namna gani ambavyo imezidi kupeperusha bendera ya Tanzania kwa uzuri. Tumemsikia rais wa CAF amezungumza, rais wa FIFA amezungumza na kufurahishwa na mapokezi ya Simba. Pengine kama serikali mpaka sasa ulivyotazama imeleta advantage gani ambayo imepokea katika michuano hii ya African Football League?
Kwanza tumefurahi sana kusikia kauli za viongozi hao wakubwa wa soka duniani. Mmesikia wote kauli ya Gianni Infantino, rais wa FIFA, mmesikia kauli ya Patrice Motsepe, rais wa CAF, na wengi wenu mmefanya interview, nimefurahi, wengi mmefanya, nawapongeza sana, mmechangamka, mmemhoji Arsene Wenger, mmemsikia anavyosema, wamefurahi sana kwanza kuona nchi yetu na miundombinu mizuri namna hii ya soka. Na niwaambie tu leo asubuhi walikwenda Kigamboni, wamekwenda kuangalia kile kituo cha michezo ambacho kinajengwa na TFF.
Ndio.
Wamefurahi sana, wamependa program ya TFF ya kuendeleza wanasoka Tanzania, na Arsene Wenger kwa kauli yake kasema atakuja kufanya kitu Tanzania. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Hii ilikuwa ni fursa muhimu na adhimu kwetu sisi wa Tanzania, na tulitaka tuwaoneshe hawa viongozi kwamba tuko tayari kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Na furaha leo nina furaha sana tumefanikiwa. Mwakani tutakuwa wenyeji wa CHAN, 2027 tutakuwa wenyeji wa AFCON.
Saba. AFCON.
Kwa hiyo kipimo mtihani tulionao ni kwamba 2027 tunakuja kufanya zaidi ya hiki tulichokifanya leo.
Kapu la mama magoli mawili kambani, Simba leo wameingiza milioni 20?
Ngoja kwanza. Ngoja tuelewane kwanza.
Hebu tuelewane.
Sasa kapu la mama lilikuwa lina masharti. Masharti yake ni kwamba kila goli milioni 10, lakini kwa mechi ambayo Simba wameshinda.
Yaani wasifungwe.
Sasa Simba leo hawakushinda, bahati mbaya wamepata draw. Kwa hiyo kwa mujibu wa masharti ya goli la mama hawaja qualify kupata milioni 10 kwa kila goli. Lakini hebu tumwachie mama. Lakini pia Simba mnajua wanakwenda kurudiana nao hawa jamaa.
Ndio.
Na mimi naamini nimeiona Simba, mimi bahati nzuri mcheza mpira. Nimeiona Simba kweli dakika 20 za kwanza zilikuwa zinaogopesha, lakini baadaye wakafanya comeback nzuri sana, wamemaliza vizuri kipindi cha kwanza, wamecheza vizuri kipindi cha pili. Al Ahly ni timu kubwa. Kuna wakati Simba waliongoza, watu wasisahau, tuliongoza kwenye mechi, kuna muda fulani tuliongoza, lakini baadaye jamaa wakarudi. Mimi naamini kama Simba wametoka 2-2 na Al Ahly Benjamin Mkapa, wanaweza kwenda kupata magoli kwao. Mwalimu ameona, benchi la ufundi limeona, wachezaji nao wameona. Kwa hiyo mimi naamini Kama walikuwa wanaogopa ogopa wale jamaa na nini na nini, na nyote wote mmeona. Jamaa mara ya kwanza walikuwa wanatisha.
Ndio.
Baba wamepiga huko wamemzunguka sijui nini na nini. Mpaka mimi nikasema leo hii hapa Mbona leo kimeumana leo?
mbona kama kimeumana?
Lakini tumeona wote jinsi walivyo come back na mambo yamekwenda vizuri. Tuwaombee timu ya Simba waende wakacheze vizuri kule Misri, wanaweza kushinda. Wanaweza kushinda na wakasonga mbele.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana.